Asante Tunduma. Tunduma, naomba tusikilizane. Tunduma, Tunduma mmevunja rekodi ya Tanzania. Hongera sana Tunduma, na wavulieni kofia. Sasa naomba niweke masharti ya mkutano huu. Nyie mlioko nyuma yangu, sitaki vikaratasi, sitaki. Nitazungumza mpaka nitakapotosheka na Tunduma itakapotosheka, halafu tutamaliza mkutano huu kwa amani. Sawa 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 sawa. Nimesema sitaki vikaratasi. Sasa ndugu zangu Tunduma, ndugu zangu wa Tunduma, naomba nianze na hawa walioko mahabusu. Nianze na hawa walioko mahabusu. Nina majina yao yote hapa. Kuna wagombea udiwani watano, kuna mwenyekiti wa chama wa mkoa, kuna mwenyekiti wa chama wa jimbo la Tunduma, kuna viongozi na wanachama. Wote hawa ni wafungwa wa kisiasa wa Magufuli na serikali yake na polisi wake. Kwa sababu wafungwa ni wafungwa wa kisiasa, rai yangu kwa Magufuli, kwa mkuu wa mkoa Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela, kwa jeshi la polisi, waachieni hawa wafungwa wa kisiasa haraka iwezekanavyo. Tuendelee. Tuna viongozi, wagombea, wanachama ambao wamekamatwa, wameshtakiwa kwa kesi za uongo, sijui mauaji, sijui vitu vya uongo mtupu. Wamekamatwa kwa sababu za kiuchaguzi. Sasa huo ni ukiukaji wa maadili ya uchaguzi. Nina maadili ya uchaguzi hapa, yametungwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sijaisikia tume ikisema chochote juu ya hawa ambao wamefungwa kwa makosa ya kisiasa, ni wafungwa wa kisiasa. Sasa sikilizeni maadili ya uchaguzi ya Tume ya Uchaguzi yanavyosema, yasiyotakiwa kufanywa na serikali. Nasoma kwenye ukurasa wa 17. Mambo yasiyotakiwa kufanywa na serikali wakati wa uchaguzi ni pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kutumia madaraka yao kukandamiza wagombea, wafuasi au chama chochote cha siasa. Aidha, vyombo hivyo vitekeleze majukumu yake kwa weledi. Jeshi la Polisi la Tanzania, Afande Sirro, Afande OCD, RPC, achieni wanachama wetu, achieni wagombea wetu. Magufuli, kama bado una aibu, kama bado una soni, agiza hawa mapolisi wako waachie hawa wagombea wetu na wanachama wetu, ili tukupiga sawasawa kwenye uchaguzi huu. Mnakiuka maagizo ya Mnakiuka maadili ya uchaguzi waziwazi. Tume ya Uchaguzi, mwambieni Magufuli ni mgombea sawa na mie, aachie wafungwa hawa wa kisiasa ili watoke hadhara, watoke wawe huru, tumshinde uchaguzi kimbunga. Maadili haya Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeandika yewe, ikatulazimisha sisi wagombea na vyama vya siasa kuyasaini, ikasema lazima tuyafuate. Maadili haya yanasema na serikali yafuate. Achilieni wagombea wetu, achilieni wanachama wetu, achilieni viongozi wetu, ili tuiondoe CCM madarakani bila kulazimika kufanya fujo na maasi nchi hii. Sasa ndugu zangu, angalieni Tunduma leo. Rais Magufuli, angalia Tunduma leo. Usicheze na uchaguzi huu. Rais Magufuli, usicheze na uchaguzi huu, utaishia mahakama ya kimataifa ya jinai. Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro, angalia Tunduma ilivyomwagika leo. Angalia Watanzania hawa, usicheze na uchaguzi huu. Ukicheza na uchaguzi huu, Afande Sirro, utaishia kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, angalieni Watanzania hawa, angalieni Tunduma. Msicheze na uchaguzi huu. Mkicheza na uchaguzi huu, mtaishia mahakama ya kimataifa ya jinai. Jeshi la polisi, mapolisi wetu, msije mkakubali kutumika na hawa ambao wamekosa ridhaa ya Watanzania. Msije mkakubali kutumia silaha zenu. Mnabeba silaha kwa jina la wananchi Tanzania. Msije mkageuza hiyo silaha dhidi ya wananchi wa Tanzania. Tuacheni Magufuli tumalize sisi, tuacheni CCM tuimalize sisi. Brigedia Jenerali Mwangela, wewe ni mwanajeshi. Sasa kama unataka mambo ya CCM, ondoka jeshini, nenda CCM ili tukupige sawasawa. Ukicheza na uchaguzi huu, Brigedia Jenerali Mwangela, ukicheza na uchaguzi huu likaharibika jambo, hatutaangalia jenerali wako, utaishia mahakama ya kimataifa ya jinai. Na RPC wa Songwe na OCD wa hapa, msicheze na uchaguzi huu. Angalieni Watanzania hawa, msicheze nao, mtaishia mahakama ya kimataifa ya jinai. Nyie wote mliowataja wote, kuanzia rais mpaka OCD, mtaishia mahakama ya kimataifa ya jinai mkicheza na Watanzania hao, mkicheza na uchaguzi huu, kwa sababu sisi tutashinda uchaguzi huu na tutashinda kwa kimbunga. Hatutashinda kwa mafuriko ya kawaida, hatutashinda kwa masika ya kawaida, tutashinda kwa tufani, tutashinda kwa kimbunga. Halafu mkileta mchezo mtaishia The Hague, mtaishia The Hague. Kama mnabisha, ulizieni yule wa Ivory Coast, Laurent Gbagbo, aliishia wapi? Alijaribu kucheza na uchaguzi. Kwa Bwana Magufuli, mgombea mwenzangu, acha mchezo, acha watu waamue nani awe rais wao. Acha watu waamue, acha watu waamue nani wawe wabunge wao. Acha wananchi waamue nani wawe madiwani wao. Ukileta mchezo utaenda The Hague. Na hao wote unaoamuru amuru hao, tusileteane mchezo. Muda wa kutaniana, muda wa kuchezeana umekwisha. Tafadhalini. Sasa Tunduma, bado kuna maneno maneno, mnanipata? Bado kuna maneno maneno hivi, nani hasa yuko na Tunduma? Kuna CCM bado vinafikiria viko na Tunduma, sawa sawa. Kuna Viyuda Iskarioti fulani fulani bado vinafikiria viko na Tunduma. Sasa nawaombeni Tunduma, nawaombeni Tunduma, kwenye uchaguzi huu tumalize huu ubishi, nani yuko na Tunduma kati ya CCM na Chadema. Uchaguzi huu uamue nani yuko na Tunduma kati ya CCM na Chadema. Kwa jinsi ambavyo umekuja leo hapa Tunduma, ombi langu kwenu, rai yangu kwenu, malizeni huu ubishi, malizeni huu.